Brother K, unatumia kilevi cha aina yoyote?
Ase namshukuru Mungu, of course sijawahi kutumia kilevi cha namna yote na sijawahi kiukweli, lakini nakaa na washikaji zangu wanatumia wanafanyaje, lakini mimi sijawahi kugusa. Kiukweli sijawahi kugusa. Wala wengi wanatamani niguse, wanionaje, labda pengine wengine wanasemaga unavyofanya kazi shughuli zako zile, waga unakuwa umepiga steam, unafanya, lakini shughuli zangu nakuwa niko nimetulia kabisa. Sana toka akilini sijawahi kutumia vinywaji vile vilevi vya ovyo ovyo hivi, si kunywa kunywa nini. Of course ovyo ovyo, kwa sababu hatuwezi kudharau mtu anatumia kile vigana, uso bana. Kama kilevi cha halali atumie tu, kama kilevi cha nini atumie tu. Siwezi kusema nimkatalie nifanyeje, au sio bana. Mimi sio mtumishi wa Mungu. Tukienda kwenye vifungo vya Biblia au vifungo vya masahafu, au sio bana, ndio naweza kusema bana hii ngoma ikataliwe au hii nani, lakini mimi sijatumia wala sijui chochote kinachoendelea kwamba itakuwaje kwaje huko mbinguni, labda vipi, sijui.
Ulishawahi kufumaniwa?
Kufumaniwa? Ah, sijawahi kufumaniwa, labda kwa message. Nishawahi kufumaniwa kwa message na mke wangu.
Ilikuwaje?
Alifuma message tu, lakini message sasa yenyewe ilikuwa sio, yani kama sio yangu hivi, kama ya kwangu. Of course mimi ni mtu fulani hivi. Kama watu wananifahamu wananijua. Sio mtu wa kujinini sana nini, sio mtu wa mambo mambo mengi. Umeona? Ni mtu alikosea tu message ikaja kwenye simu yangu. Wife alishikaga simu yangu au sio bana? Alivyokuwa anaangalia angalia akakutana ile message, hata mimi sijaiona. Nikaanza kushutumiwa kulingana na ile message. Kwa kama kanifumania. Lakini sio kama yani kama yani utetezi ulikuwa mgumu sana. Lakini sio kwamba nimefumania live, ni kama kusingiziwa, lakini japo yeye aliamini hichi kitu ni cha kweli. Umeona bana?
Ulishawahi kulia na nini kilikuliza kwenye maisha yako?
Nimeshakulia mwanangu. Mapenzi. Mapenzi, nimeshakulia mapenzi. Of course misiba, magari misiba unalia. Nimeshaondokewa na wapenzi wangu. Yaani watu naowapenda. Niliwahi kulia sana. Lakini hata mapenzi yashakuniliza.
Ilikuwaje kwa kifupi?
Siwezi kuelezea sana lakini mapenzi kalia hata mapenzi yashakuniliza kabisa mwanangu.
Usije ukalia tena.
Unajua kupenda babu? Peace umeielewa, yenyewe inakwenda yani yenyewe, yani peace umeielewa. Alafu peace yenyewe haitaki kuonekana kwamba kama yani kama umeielewa inakuwa inaleta udambwi kama nani, kama nini Udambwi Media. Udambwi unakuwa ni mwingi. Mara hivi unaituliza sometimes nakuuliza mwanangu. Au sio bana, kuna vitu ambavyo vimenichefua nikalia nika hivyo. Lakini kulia nishai kulia sana sasa. Baby baby rudi nisamee baby. Umesikia? Sikia vocal hilo. Eh bari. Brother K tajiri wa Kigoma aka ni mobimba, niko Udambwi kusema kwa nani huyu mwidia. Tayari. Eh bana, mimi kitu nitatuambia mashabiki zangu, nafanya mziki sasa hivi. Mziki nimeanza kufanya zamani, lakini kwa sasa hivi nimeona nirudishe tena ile kwa sababu huku kwenye comedy watu wanajua comedy sana, kwa jua mimi ni mwimbaji pia. Mimi nimeanza kwenye muziki afu baadaye nikaja kwenye comedy. Lakini kwa ujumla napenda sana mashabiki zangu, mnanisupport sana, ninakwenda juu kila kukicha, mnazidi yaani mashabiki wazidi kuongezeka kwangu, wanakwenda na naona wanaongezeka kwa sababu gani? Kwa sababu naangalia YouTube channel, naangalia mitandao yangu ya kijamii, kila siku watu wanaongezeka, si ndio? Watu wanaongezeka. Hiyo ni kitu kimoja cha kujivunia kwa sababu ninakwenda, si ndio? Wananisupport, mnanijali sana. Na kuna wengine ukiangalia kwenye comment wanakuambia bana, ungefanya na hichi, ungefanya hichi. Wana sometimes bana, umekosea hapo, ungefanya hivi, usiseme hichi. Sawa, unasikiliza kila kitu au sio bana, lakini unachambua. Kwa hiyo mimi napenda washabiki zangu wote mnaonisupport, mnaonishauri, mnaonikosoa, wote nawapenda. Ni kwamba mtu anakukosoa anakupenda, si ndio? Anataka uende. Kwa hiyo nawapenda sana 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 sana. Bila nyie mimi siendi.